Sisi Watanzania ukisema kwanza, ukisema uendekeze mitandao
Utoki.
yaani hutoboi.
Yaani uishi salama.
Salama. Mimi nakumbuka kipindi kile Wema wanamuita nini? Nyumbu, sijui nyumbu kama mnene, sijui nini kama kiboko, sijui kafanyaje, sijui kafanyaje.
Nyumbu. Nyumbu.
Wamemsema we.
Sikaenda kaka hivyo wanavyotaka wao.
Ha, dada wa watu.
Sasa yeye anapotaka wao ndo anapata shida.
Aye, sasa hivi wanamwambia umekuwa mbaya, umekongoroka, umekuwa siwezi.
Watu wasema kagecha mpaka utumbo.
Yaani mpaka utumbo.
Kaenda kugecha.
Watanzania lipi jema kwetu? Watanzania si hatuna jema. Yaani kama unataka yaani
Usiishi wanavyotaka wao, watakupeleka peleka, atafika mahali utavurugwa.
sana. Ndio maana wanasema hivi, yaani unakuvurugwa kwenyewe unavurugwaje? Ni kama vile mtoto mdogo kaingia chumbani kwako ametandika shuka nyeupe, kaingia na matope, kapanda kitandani, kachukua mafuta akapaka, kamaliza kachukua mchanga kaweka, kamaliza pale kachukua unga akakunguta, kamaliza pale kachukua mchele kaweka, kamaliza pale kaenda kwenye friji mama, kachukua maji kama kwenye ndoo, kamwaga.
Kaingia na matope. Alafu kapanda kitandani.
Umeingia ndani unaanza, nianze wapi kusafisha? Ndio Mtanzania anataka maisha ya Mtanzania mwenzie yawe hivyo. Tunapaswa kuwa na misimamo na misingi yetu. Hakuna kitu kingine.
Hamna kitu kingine.
Yaani misimamo na yani tengeneza misimamo. Yaani Kaboba mimi nimejifunza.
Unaambiwa watu wasikilize.
Aziza jana nikusimulia kitu gani? Kama ningekuwa na msimamo na msingi ingetokea kile.
We.
Unaambiwa watu wasikilize lakini usiwafuate.